Ukipita kwenye akaunti ya Official Killy, mwanamuziki kutoka Konde Gang, utagundua kwamba wimbo wake mpya video ambayo imetoka hivi karibuni haipo kwenye YouTube, imeondolewa. Moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye platform tofauti tofauti YouTube, ikiwa namba 1 kwenye trending Tanzania, lakini pia inafanya vizuri hata kwenye nchi za jirani Afrika Mashariki. Utagundua kwamba nyimbo hiyo imetolewa kwenye akaunti ya YouTube, nyimbo ambayo imetoka kwa muda mfupi ikiwa na viewers milioni 2. Ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimetoka mwezi wa kwanza video. Utaona kwamba nyimbo ambayo imebaki ni Wewe, utaona ni audio ambayo mpaka sasa hivi ina viewers 1,800,000. Ni nyimbo kubwa sana ambazo zimefanywa na Konde Music Worldwide, lakini pia Konde Boy Harmonize akiwa msanii ambaye ameshirikishwa na msanii wake Killy. Lakini moja ya kitu ambacho kimezua gumzo kubwa ni hicho cha kutolewa kwenye YouTube. Mashabiki wanahoji ni kitu gani ambacho kimesababisha wimbo huo kutolewa. Kuna tatizo gani ambalo imesababisha nyimbo hiyo iondolewe katika akaunti ya YouTube ya Official Killy? Hii ni kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza, tatizo liko wapi? Kwani nyimbo hii ilikuwa na some copyright kutoka kwenye kazi zingine ambazo zishafanyika huko nyuma ama vipi? Lakini ukiangalia, ukisikiza kwa makini wimbo wa Official Killy utagundua kwamba kuna baadhi ya vinanda na gitaa zilizopigwa katika nyimbo za zamani sana ambazo zilisikika. Labda pengine hiyo itakuwa ndio tatizo ambayo imesababisha nyimbo hiyo kutolewa YouTube, kwa sababu wameona kuna some copyright kutoka katika ngoma nyingine ambazo zisha kufanyika zamani ama vipi, ama kutakuwa kuna issue gani ambayo inaendelea hapo? Maana moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana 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 kupitia wasanii ambao wanatokea Konde Gang ni kuboost viewers. Labda maroboti wanafanya kazi zao ili mradi ikirudi viewers wawe wengi zaidi, ama kuna kitu gani? Lakini tutambue kwamba Killy amerudi upya vizuri. Moja kati ya nyimbo ambazo amezitoa na zimepokelewa kwa nguvu kubwa sana, zimepata support kubwa sana kwa mashabiki ni hii Ni Wewe, ambayo video yake imetolewa kwenye akaunti ya YouTube. Lakini moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana toka wajiunge ndani ya Konde Music Worldwide, naweza kusema ni Killy, kwa sababu nyimbo yake ya mapema ambayo ilikuwa inaitwa Roho mpaka sasa ukipita kwenye YouTube na viewers 1,200,000. Kwa hiyo unaweza ukaona Killy ni msanii ambaye amepokelewa kwa ukubwa sana, na usishangae kitu kama hichi za kupiga viewers wengi kwenye YouTube, watu wengi wanashangaa inakuwaje Killy amepokelewa na watu wa Konde Gang. Lakini pia alitoa ngoma miezi 6 iliyopita Killy, nyimbo ilikuwa inaitwa Mwisho, nyimbo ambayo pia ilikuwa na mafanikio makubwa sana katika mziki wa Killy, viewers 2,600,000 ndani ya miezi 6. Roho ni moja kati ya nyimbo nzuri sana, lakini Ni Wewe ndio hiyo sasa hivi watu hatuioni YouTube. Lakini watu wanazungumza kwamba Konde Gang wana kawaida moja, sababu hiyo inatokeaga sana hata kwa Harmonize kwamba wakiona upepo umekuwa mkubwa zaidi, misukumo imekuwa mingi sana, wanakuwa kama wanaipoteza kidogo hivi, ili mradi kutengeneza attention kwa mashabiki ambao watakuwa wanaisearch sana nyimbo, mbona hatuioni, mbona hatuioni. Siku wakija kuirudisha watu wanakuja kuhakikisha. Sasa ile kuhakikisha viewers wengine wanazidi sana sana, lakini media kama hivi wanazidi kupromote, wanazidi kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba nyimbo haipo. Kwa hiyo ikirudi, kuna watu wengi sana ambao wataenda kuitafuta, je, nyimbo imerudishwa kweli ama vipi? Kwa hiyo hizi ni mambo ambazo zinasemwa, ambazo zipo kama ujanja ujanja ambao unatokea ndani ya Konde Gang Worldwide, Konde Music Worldwide, ili mradi kuhakikisha kuboost watu kwenda kutazama ngoma zao. Imekuwa na mwendelezo mzuri sana Konde Gang kwa Killy, lakini pia hata kwa wasanii wengine ambaye wanatokea Konde Gang. Kama tujue kwamba Killy ametangaza kuachia EP siku za hivi karibuni, na watu wanaisubiria kwa hamu kabisa EP ya Killy kutokana na mapokezi yake, watu walivyompokea. Lakini sio Killy tu, hadi Cheed kutoka Konde Gang ameahidi naye kutoa EP na watu wanamsubiria Cheed kuona vile ambavyo atakuja upya. Lakini tuseme kwamba wasanii wa Konde Gang ambao mpaka sasa hivi wamepokelewa kwa ukubwa. Utasema Ibra, utasema Killy, utasema na Angela. Kwa Chidi bado watu hawajaona makali yake ambayo watu walimtabilia labda Chidi angekuja kuwa hatari zaidi kuliko hata Killy, lakini Killy watu wamempokea vizuri sana. Kwa hiyo mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha komenti yako hapa kutokana na ngoma hii ya Official Killy kuto kuonekana YouTube. Unahisi kuna kitu gani? Ama pengine ni vile ambavyo watu wanazungumza kwamba watu wa Konde Gang wana kawaida hii ili mradi ku boost viewers waje kurudi kwa nguvu zaidi, ama vipi? Ama ukisikiliza hii wimbo wa Ni Wewe ya Killy na Harmonize unagundua kuna kopi ambayo imetolewa kwenye ngoma fulani hivi, ama vipi? Kwa sababu hizo ni mambo ambazo zinazungumzwa kama sababu pengine ya ngoma hii kutolewa, labda kuna some copyright ambayo YouTube wenyewe wameiona. Yani kuna watu ambao wameripoti labda mbona inakuwaje hii nyimbo, labda kuna vitu fulani vimekopiwa kwenye audio ama vimekopiwa kwenye video, inakuwaje? Kwa hiyo YouTube mpaka wahakikishe je, hivyo vyombo vinasemekana ni kweli, alafu ndio baadaye wanakuja kuifungulia. Hizo ni mambo ambazo huwa zinatokeaga. Tumeona baadhi ya nyimbo nyingi sana huwa inatokea, ilisha kumtokea Alikiba, lakini pia hata Diamondplatnumz ilisha kumtokea, wasanii wengi wengi ilisha kumtokea, hata Harmonize pia imesha kumtokea. Ni mwaka wa mafanikio kwa Konde Gang Worldwide. Tumeona Harmonize naye pia, mmoja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sasa hivi ni Otile Brown na Harmonize, inafanya vizuri kweli kweli, na ilikuwa zimetangulizana pale. Killy namba 1 on trending. Tunaona alikuwa anafuata Otile Brown featuring Harmonize namba 2 on trending. Kwa hiyo Konde Music Worldwide wamekuja mwaka 2022 kwa kupokelewa vizuri sana. Na pengine labda huu utakuwa ni mwaka wao wa mafanikio zaidi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava. Mfuatiliaji wa Top Level TZ, acha comment yako hapo kuhusiana na swala zima ambalo lina make headline sasa hivi kwenye platform zote Bongo Tanzania, kutokuwepo, kutoweka, kutolewa nyimbo ya Killy kwenye YouTube account yake. Acha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi, ili mradi tuweze kujua issue ni nini. Sasa mimi unaweza kunifuata kwenye Instagram pia. Kitu kikubwa ni kwamba usisahau kunifollow pia kwenye Instagram kama Ngovi TZ, lakini official account Top Level TZ kwenye Instagram upate update zetu pia tofauti tofauti. Unaweza ukatufuata pale Top Level TZ kwenye YouTube uweze kupata vitu vingi zaidi. Asante.